Unapeleka wapi hizo ndala? Hizo ndala za kuendea chooni. Hem, rudisha huko.
Wewe watanibia ndala zangu shangazi.
Hakuibia nani hizo ndala bwana? Sasa hivi watu hawavai hizo. Hizo tunaendea chooni huku mjini.
Basi mimi nazitunza, nitarudi nazo nyumbani.
Jamani.
Yo. Siwezi kuacha ndala zangu.
Wewe ushamba bado tu jamani.
Wewe shangazi, acha mimi niziweke. Nitarudi nazo. Pelekea hata mama.
Haya, twende twende.
Nimefika Dar es Salaam. Yo. Shangazi, kumbe unaishi mjini.
Karibu sana ndani.
Yo mawe. Nagoma Dar es Salaam. Yo.
Funga mlango huo.
Yo mawe. Shangazi.
Abe.
Shangazi, umepanda mawese ndani. Yo.
Sio mawese hayo, haya ni maua.
Shangazi.
Umeona haya? Haya ni maua.
Yo shangazi. Haya ni mawese.
Sio mawese. Hayo ni maua. Huku mjini hayo ni maua, sio mawese.
Shangazi, unaanika nguo ndani. Yaani una hadi tiara ndani. Yaani wewe, kwa hiyo watoto hawatoki nje. Shangazi, mimi nilimwambia mama, mjini sio kama kwetu. Unajua kwetu nguo tunaanika nje, wewe unaanika ndani. Ona umepanda miwese ndani. Yaani kila kitu unamaliza hapa. Shangazi una na kioo. Umeona? Ukimaliza kuoga unajiangalia. Oh.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe najua bado yani ushamba ulionao haukuishi leo wala kesho.
Shangazi.
Kwa hivi vitu hivi utavishangaa mpaka utachoka.
Che. Shangazi.
Unaona hii hapa hii? Hii sio tiara. Hiyo ni feni. Na hii hapa hii ni TV. Umeona hii TV?
TV ina tako, ina kitako hivi.
Ushamba haukuishi. Naona uko njiani utakuwa na gongo na magari.
Nikushubamuka. Tina.
Hebu msalimie kwanza mjomba wako hapa.
Shangazi, huyu ni mwanao?
Ndio.
Chu. Yaani mwanao ni mweupe. Wewe umeniambia wanaume sio weupe. Che. Nikubikunda nyedi. Na mimi lazima niwe mweupe. Che. Nikubikunda nyedi.
Hivi wewe nilikwambiaje? Eh? Nilikwambia hivi wanawake ndio tunatakiwa tuwe weupe, sio wanaume.
Mwana wa winkana ya kabiri. Huyo si mwanao? Si mtoto wako?
Ndio.
Nkana yera kabiri. Na mimi lazima niwe mweupe. Huku kuna majumba tunaonaga magorofa mahali. Sasa hapa mimi shangazi nishafika. Kama kunitafutia kazi nitafutie, siondoki. Nishafika Dar es Salaam.
Usijali mwanangu. Yaani kuhusu kazi, yani hilo ondoa shaka. Mpaka tumekutoa huko Kagondo Kaluguru mpaka kufika hapa Dar es Salaam. Kazi umepata, utafanya kazi na sitaki tena urudi huko Kagondo Kaluguru. Au unasemaje mume wangu?
Mama Kitezo, hilo jambo ulilosema ni zuri sana. Kwa hiyo tumemuita kwa ajili hiyo hiyo aje huku na afutie kazi yote akufanya.
Mjomba ana roho nzuri sana. Mjomba kanifurahisha. Mjomba, mimi najua kulima, nalima. Yaani wewe utaniona. Mimi nalima. Tena nalima, kuna muda tunabeba magugu tunapeleka shambani.
Sawa sawa mjomba wangu. Huku mjomba wangu hakuna mashamba, huku hakuna kulima. Huku ni kazi nzuri tu nitakutafutia mjomba wangu. So huko ilikotoka Kagondo ni Karuguru huko, huku ni mjini mjomba.
Sawa mjomba. Wewe mjomba huko amlimi.
Huku hatulimi mjomba.
Ndio maana mnakuwa weupe. Lakini
Kitezo mwanangu. Haya, kaka yako ndio huyo kaishafika. Kwa hiyo hapa inabidi ukamchukulie taulo, mpeleke chumbani, umpe taulo, umwelekeze na chooni sehemu ya kwenda kuoga. Umenielewa? Ehe. Nenda, kuna mgeni anagonga hapo, kuna mtu anagonga. Kamfungulie mlango.
Mama, shikamoo baba.
Pala baba na.
Sabuni kwa?
Sabuni si ilikuwepo hapo kwenye karo?
Maana mimi hata siioni.
Jo.
Itakuwa mimi ndani.
Shangazi. Ndugu mwana wawe.
Huyo ni dada yako. Umesikia we Muta?
Jo.
Huyo ni dada yako.
Mama, huyu ndo mgeni?
Jo.
Mimi naenda baadaye.
Haya, sabuni ipo kwenye karo pale.
Haya, ngoja nikaangalie.
We Muta, unashangaa nini?
Shangazi.
Nenda kwanza ukaoge huko.
Shangazi wewe mzungu.
Katoe nongo kwanza hizo bwana.
Muda mrefu mtu ananiweka hata anipi mrejesho wote, imekuwaje, yuko wapi?
Mademu wa kibongo wanoma sana. Si mbona kama afadhali naita.
Hello.
Mambo.
Hello.
Vipi?
Asi.
Sasa mbona unaniweka mama yangu muda wote huu?
Baby, samahani kwanza kukwambia, ila mamangu amekuja ghafla, sikujulia kama amekuja. Yaani nilikuwa najiandaa alafu amekuja, kwa hiyo mimi nikashindwa kuambia muda ule ule kwamba sitokuja. Sana kama nimekosea.
Unajua nikwambie kitu Feti? Unazingua sana.
Na baby.
Hapana, nisikilize, unazingua kwa sababu ratiba mama yako lazima uijue. Alafu kama ungekuwa una ratiba ya kutoka, ni bora ungeniambia, usiniweke mimi na kazi zingine za kufanya.
Baby, unajua nini? Nilikuwa na nia kabisa nia ya kuja. Unajua mimi mwenyewe jinsi gani ninavyokupenda. Unajua jinsi gani ninavyokufikiria muda wote. Kwa hiyo mimi siwezi nikaiti nikawa kufika. Yaani kwa nini unaelewa kwanza?
Hapana, unajua yani ni bora ungeniambia kwamba nina shida fulani. Mimi kwako ujue lazima nikuzingatie.
Ratiba zinaingiliana.
Hapana bana, yani unajua katika siku umenikera ni leo. Alafu mimi sipendi mambo ya hivyo. Sio, unanielewa eh?
Mhm.
Yaani sipendi mambo ya hivyo. Uongo uongo mimi siutaki. Ndio maana naisha kwambiaga nyoka katika mambo, umeelewa? Siku nyingine usirudie, yani kwa leo umenikera sana, yani sana.
Sorry baby, lakini
Da, sasa muda wote huu tunawekana wekana ndo nini? Kama mtu ana shida si unaongea tu.
Unielewa basi.
Nini?
Kwani vipi? Nimekwambia nimechoka, niache nipumzike.
Mume wangu mimi nataka.
Sawa, najua unataka, najua wajibu wangu leo siko sawa, kwa hiyo niache nipumzike.
Sasa wewe kutokuwa sawa mimi inanihusu nini?
Sawa, kuhusu kitu lakini mimi si mwenyewe mhusika, nimekwambia subiri basi. Baadaye au hata kesho, siku nyingine.
Mimi siwezi kusubiri.
Tutafanya. Kwa kama wewe kusubiri utafanyaje? Ah, sina muda sasa. Mnaelekezwa mwe mnaelewa. Ni kwamba sina muda wa mapenzi sasa hivi. Kwa hiyo unielewi. Ina maana ikitokea mimi nimetoka si utanisaliti.
Ah, bwana mimi mume wangu nimechoka. Kila siku nisubiri, nisubiri. Nitasubiri mpaka lini?
Unachokueleza unielewe.
Nitakuelewa nini sasa? Mimi nimechoka maisha haya. Sasa mimi haja zangu nikazitimize wapi?
Kwa kama umechoka nikusaidie, kama umechoka. Nimekwambia niache na mambo yangu yanaendelea.
Mimi sikuelewi, ama una mambo yako unayafanya huko nje. Mimi nimechoka bana.
Basi sawa.
Ah.
Nenda wapi?
Naenda dukani.
Mashakani. Safari, safari, raha yake ni kufika, kufika uendako. Safari, safari, lini nitafika? Na mimi feel ninachosikia. Oh no. Ni lini shauku yangu itatimia? Maana nimechoka kusikia simulizi, staki, nahitaji kushuhudia. Mapenzi nipate tamu
Karibu.
Asante.
Karibu.
Naomba nyanya, hoho na karoti.
Nyanya. Haya, hapa shilingi 100, hapo 150.
Naomba za 200.
200. Haya.
Takuiva. Na nini?
Karoti ya 100.
Ya shilingi ngapi karoti? Ya 100.
Mama, habari?
Nzuri, kwema. Marhaba, karibu.
Mama, samahani, mimi ni mgeni maeneo haya.
Ndio.
Mtu namuulizia au anaitwa Shabani.
Shabani.
Ni kijana sio mwembamba sana, ni mnene tu wa size ya kati. Alafu sio mrefu.
Bana, huyo hata simfahamu.
Lakini alielekeza na maneno haya haya.
Hivyo.
Yaani kwenye upande wa maeneo nahisi niko sahihi, lakini labda utakuwa mfahamu.
Mimi simfahamu.
Basi sawa mamangu.
Haya, karibu.
Haya, siku njema.
Haya, asante.
Dada, mambo? Mzima? Amani rafiki yangu. Nimekuona hapo kwa hiyo mama kidogo nimestaajabu ujue. Lakini kulingana na mazingira yaliyokuwepo pale nikashindwa kufanya chochote kile. Ila nimeshawishika kukufahamu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Jina zuri. Kuna sifa nyingi ningekupa, lakini kulingana na muda nahisi kama nitachelewa, si ndio? Nitakuchelewesha.
Nachelewa kweli.
Lakini Mungu ni fundi, anajua kuumba. Sasa kulingana na muda wenyewe umeenda huo, unisaidia mawasiliano yako, tutawasiliana baadaye. Msevu Mary eh? Nashukuru bana.
Natamani.